Ndio matokeo ya mvutano kuhusu kukodishwa kwa maduka yasiyotozwa ushuru katika uwanja wa Jomo Kenyatta. Mali ya thamani kubwa ikitapakaa nje ya uwanja huo baada ya wapangaji kufurushwa na bidhaa zao kutolewa kwenye maduka usiku wa kuamkia leo. Machungu ya wafanyabiashara yakidhihirika wakiwa wameachwa bila jingine ila kukadiria hasara. Jasho lao likisalia kuwa rundo la vifusi tu, nao wakilazimika kuchakura kwenye rundo hilo wakijaribu kuokoa masalio, ikiwa dhahiri kwao kuwa hasara haitaepukika.
We were given 30 minutes to clear. After we clear, then they started demolishing. And then here we are, jobless, hungry, we haven't slept, we don't know where you go tomorrow.
Mamia sasa hawajui mkate wao utatoka wapi wala hatma ya biashara yao, huku mvutano kati ya mamlaka ya nyanja za ndege na mfanyabiashara Kamlesh Pattni ukizidi kunoga na hali sawia ikitendeka kwenye nyanja za Wilson na Mombasa.
Where do they want us to go? We are more than 300 people here. And that is family of how many people? How many people are going to suffer because of this? More than 2,000. That is plus our family, plus our mates, plus everything.
When some Kenyans are sleeping hungry, when others are not going to school, when others are not having clothes, and others cannot even afford shoes, I don't see our government like ours can afford to destroy 100 billion and make it a rumble.
Cha mno ni kuwa mkataba wa miaka 6.5 kati ya mamlaka ya nyanja za ndege na mfanyabiashara Kamlesh Pattni, ambaye ndiye aliwakodisha wafanyabiashara hao maduka hayo, ulikamilika hiyo jana, na KAA haikuwa na nia yoyote ya kumruhusu Pattni kuendelea kukodisha maduka hayo. Ikibainika kuwa KAA ilikuwa imempa ilani Pattni miezi 6 iliyopita, lakini mfanyabiashara huyo alikuwa kwenye harakati za kujaribu kuishawishi mamlaka hayo kumwongezea muda. Waathiriwa wakiteta kuwa hawakupata ilani yoyote.
There's no even no rumors about our eviction.
They took less than 3 hours could destroy everything. Yeah? This is what was giving me my daily bread. Right now, itanipatia daily bread ikiwa wapi? It can't.
Hiyo jana Pattni alipata agizo la mahakama la kuzuia KAA kuchukua hatua hiyo na kuwa kesi dhidi ya wawili hao isikizwe tarehe 9 mwezi huu. Lakini KAA inadai kuwa haijapokea agizo hilo ambalo Pattni alikuwa ameagizwa kuwasilisha kufikia leo. Hii ikionekana sasa kupitwa na wakati na kuzua mvutano mwingine mahakamani wa kukiuka maagizo. Japo inaarifiwa kuwa KAA ilikuwa inasubiri mkataba huo kuisha ili iweze kutekeleza upanuzi wa uwanja wa ndege, Pattni anadai kuwa KAA ilinuia kutoa nafasi hiyo kwa wateja wengine wakiwemo Kenya Airways. Inaarifiwa kuwa maduka yaliyokodishwa Pattni yamechukua asilimia 70 ya nafasi zote. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.